Sando anashanasa imewaka koni shanasa.
Sasa wewe mkurugenzi sijui wa TCRS, hii ZBC haipaswi kufungiwa, ina uwiano TV ile. Hii TV Bikidude ina uwiano hii? Haina, imeelemea upande, redio imeelemea upande. Lakini sisi wana ACT redio kifua tu sisi fani yetu, na inatutosha hapa sote, nikatupiga salamu dakika moja. Usicheze na mtu usomweza. Jamaa zangu wa Mombasa waliimba kule, usomweza usimcheze, utapata tabu, utapata tabu. Naam, Maalim Seif Sharif Hamad si saizi yenu. Maalim Seif Sharif Hamad yuko kwa niaba ya Zanzibar, yuko kwa niaba ya mamlaka kamili. Maalim Seif Sharif Hamad yuko kwa niaba ya kututoa katika dhiki hizi za ufukara, za ujinga, za umasikini na kutupeleka Singapore kwenye maisha ya neema na baraka na kila mtu. Maalim Seif yuko katika kututoa katika hilaki hii ya nchi yetu hii leo kuwa sawa sawa na manispa leo hapa. Maalim Seif Sharif Hamad inshallah taala atatupeleka kwenye mamlaka kamili katika nchi yetu hii. Leo ukishuka bandarini unamwogopa jeshi ana mikwaju kila pahala namna hiyo, watu wanagharamishwa maji mote machafu humu, maeneo yote yamewekwa watu, vikosi vizito. Kuna nini Zanzibar? Leo tumekuja sisi kutoka Dar es Salaam, hakuna mwanajeshi bandari ya Dar es Salaam hata mmoja. Shuka hapo bandari ya Unguja, shuka hapo, njoo Kisonge, njoo maeneo yote, watu wanapigwa, wanadhalilishwa. Mwisho wake tarehe 29 baada ya Maalim Seif kuapishwa kwa
CCM mmechoka jamani, hatuwataki tena.
waliziona siku tano kwao ati wanatukomoa sisi, wametukomoa sisi, wamekomoka wao huko. Manake hawana walolifanya kwa siku zilizoachia, labda kwenda uchi hadharani jahala.
Maalim Seif tena.
Kesho Kibirizi, Kibirizi kesho ukifika saa 3 asubuhi vilima vyote vishajaa watu. Ijumaa tukitoka hapo Ijumaa tunajimwaga Betrasi, goma kuliko hii. Ijumaa mosi kuanzia saa 2, kuanzia saa 2 asubuhi, kuanzia saa 2 asubuhi usije mkachelewa. Shughuli mkianzia saa 2 asubuhi, shughuli inaanza Nungwi. Fanya Nungwi, tufikeni Nungwi mapema inshallah, tutakwenda salama kote, tutarudi salama kote inshallah. Ijumaa mosi funga dimba. Ijumaa mosi kuanzia leo tunajiandaa na Jumapili. Jumapili tunajimwaga wapi? Tunajimwaga wapi? Kuanzia saa ngapi? Asubuhi eh? Kuanzia saa 1 asubuhi tuko pale mpaka saa 8 tumemaliza kazi. Tunasimamia uchaguzi wetu wa kumpeleka Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu. CCM, huu mziki mzito kabisa, huu mziki si wa kawaida, si kiasi chao. Chezea watu wote ninyi CCM, msicheze na ACT-Wazalendo. Wameshahumiwa, hawajui kipi wafanye. Sisi ni wamoja, kazi yetu moja tu hapa, kuhakikisha tunajipanga kikamilifu kuwaondoa katika madaraka katika nchi yetu.
Je, vitambulisho mnavyo? Hebu tunyanyue mikono yenye vitambulisho hapa. Nyanyua mikono juu bado. Wapelekee salamu hizo. Kama tuna vitambulisho tutavitumia kwa mujibu wa utaratibu wa kuondoa CCM katika madaraka. Sasa wale ndugu zetu ambao wako Dar es Salaam, Mombasa, wako kokote walipo, ambao ni Wazanzibari wamekwenda kutafuta maisha, tafadhalini, tafadhalini tuwaite warejee wote nyumbani hapa. Tuna shughuli yetu tunataka kuikamilisha hapa, sawa? La pili, wenzetu wako tayari kutupa kura, hasa ndugu zetu wa CCM. Tunakuombeni mushirikiane nao huko, muwaelimishe huko, ili na wao wasije wakafanya kosa ya kumleta mtalii katika nchi. Waungane na sisi, sote ni wamoja, tumpeleke Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu. Ndugu zetu wafanyakazi wa serikali wanaotishwa wakatishwa, ndugu zetu walio ndani ya vikosi walotishwa wakatishwa, wasitishike. Mkombozi wenu Maalim Seif, mtilieni kura aje aiongoze Zanzibar yenye furaha na neema kabisa kabisa katika nchi. Tuko tayari? Tuko tayari? Mimi nasema DJ, kwanza piga makofi kwa kina mama walipo wengi katika uwanja wa Garagara leo.